Mwanamuziki wa Injili nchini Tanzania, Joel Lwaga amesema muziki anaoimba ni tiba ya kuondoa mawazo, kwani anaongozwa na Roho Mtakatifu katika kuandaa maudhui ya nyimbo zake. Lwaga amesema hayo leo wakati wa uzinduzi wa msimu wa pili wa tamasha la Wakati wa Mungu.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Kiukweli kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwa miongoni mwa watu ambao tumehusika katika tukio la uzinduzi rasmi wa event ya Wakati wa Mungu kuelekea tarehe 15 ya Disemba. Na mimi binafsi nimejiandaa vya kutosha, na niseme tu nina wakati wa kutosha wa kujiandaa mpaka kufika tarehe 15. I'm excited, ninatarajia mambo makubwa zaidi kwa sababu mwaka jana ilifanyika mambo makubwa, na kama theme ya mwaka huu inavyosema so much more, maana yake ni zaidi ya mwaka jana. So mimi binafsi niko excited kuona kile ambacho kitafanyika mwaka huu, lakini pia ninaamini kama Mungu alitumia kufanya kile ambacho nilifanya mwaka jana, basi mwaka huu Mungu atanitumia kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah, of course, kwa sababu ya unajua sisi tunapoandika nyimbo sio swala la kutumia tu akili peke yake, ni uongozi wa Roho Mtakatifu, ni Mungu anayetuongoza kwenye kutunga hizi nyimbo, na Mungu anapokuwa anatupa kufanya hivi vitu anakuwa amekusudia mambo mengi kwa watu wake, ikiwemo kuwaponya kiroho, kimwili, emotionally, physically na namna zote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba nyimbo zetu zimekuwa zikiponya watu, watu wengi wamekuwa wakifunguliwa, watu wamekuwa wakipata tumaini waliokata tamaa, lakini pia zinaondoa hata stress kama ulivyosema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaamini kadri siku zinazozidi kwenda Mungu ataendelea kuachia maono zaidi ndani yetu, katika mioyo yetu, ili tuweze kufanya vitu ambavyo viko bora zaidi.
Kwa majina naitwa Lilian Mkumbo, ni mkurugenzi wa Simply Special Decor ambao ndo waandaaji wa tukio hili la Wakati wa Mungu. Leo tumekusanyika hapa Hyatt kwa ajili ya kutoa tamko rasmi ya kwamba tumekwenda kulaunch Wakati wa Mungu Season 2. Kwa wale ambao walifanikiwa kufika mwaka jana kwa ajili ya Wakati wa Mungu Season 1, wengi walikuwa na maswali, lini tena tunakwenda kuwa na tamasha hili? Now this is an official launch ambayo tumeitangaza rasmi, tunakwenda kuwa na Wakati wa Mungu tena pale Mlimani City, the same venue. Lineup ya waimbaji wetu mtaendelea kuiona kadri ambavyo siku zinaendelea. Tarehe yetu ni tarehe 15 mwezi wa 12. Karibuni sana. Wakati wa Mungu ni tamasha ambalo linakusudia kukusanya watu ambao kidogo ratiba zao ni ngumu kwa ajili ya majukumu, kwa ajili ya taaluma zao, kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanawafanya wanakuwa wako busy na kushindwa kuhudhuria matamasha ambayo yanakuwa yanaandaliwa kila wakati. Kwa hiyo Wakati wa Mungu inajaribu kufanya tamasha hili mara moja tu kwa mwaka kwa ajili ya kukusanya watu hao ambao wanakosa huo muda mara kwa mara. Kwa hiyo watenge muda wao kwa ajili ya kupata wakati huo na Mungu.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za home beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikao nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi home beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
Nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako? Utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akaenda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5.
Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.